Hawaji kukuomba ahirisho lingine, wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyowaamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once. Kama hakuna njama za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru. Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali. Prove it for once. Naambiwa mheshimiwa, wameomba kuficha mashahidi, kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda. Atumie neno yale tunayoyatumia, hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo sehemu ya maahirisho mengi ya ilikuwa wanamsubiri Jaji Mkuu Masaju azitengeneze. Ninazo hizo kanuni hizo, hata uzipambe namna gani, hata uziite mapambo namna gani, effect yake ni kuficha mashahidi. Hatutawaona sisi kwa sababu watakuwa nyuma hilo box, na wala wewe hutawaona. Ndivyo zinavyosema hizo kanuni. Wataficha majina yao, wataficha their whereabouts, anwani zao, wataficha kila kitu kinachowahusu. Wanaziita kanuni za kulinda mashahidi, ni maneno matamu kuficha rottenness. Those kanuni ni rotten. They are intended. Zinaturudisha nyuma mheshimiwa, na siku tukirudi kwenye komito hapa nitakwambia tunarudishwa kwenye kitu kilikuwa kinaitwa Star Chamber Courts za Waingereza za miaka ya 1000, zilifutiliwa mbali mwaka 1641. Star Chamber Courts zilikuwa ni mahakama ambazo unashtakiwa na watu usiowajua, mashahidi wanakuja kutoa ushahidi huwajui, ushahidi unatolewa hutaujua, unahukumiwa hutajua chochote, ila unajua umefungwa. Star Chamber Courts, that is the effect ya hizi kanuni za Jaji Mkuu George Mchechu Masaju, ili kukamilisha kazi aliyoianza wakati wa Magufuli alipoleta mswada wa ulioleta kifungu cha 194 cha hii sheria. Hicho kifungu ni hicho section 194 ni kifungu cha Masaju akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na sasa anatunga kanuni ili kuja kuzitekeleza akiwa jaji mkuu. Ni za kuficha mashahidi, za kugeuza mahakama za Tanzania kuwa Star Chamber Courts ambako watu watafungwa. Na nitakuonyesha mheshimiwa jaji, nina ushahidi hapa. Kuna watu 27 wamehukumiwa kifo, wamehukumiwa kifo, hawajawahi kuona shahidi hata mmoja akitoa ushahidi dhidi yao, hata mmoja.
Na mimi kesi yangu ni kesi, adhabu yake ni kifo. Itabidi mahakama ya rufani ikatuambie kama hizi kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu Mchechu Masaju ni kanuni halali kwa mujibu wa katiba kabla hamjaruhusu kuona shahidi yeyote. We will have to go all the way to the Court of Appeal kudeal na hiyo. Hatuwezi, and at least I will not accept our courts to be taken back 400 years to the time of Star Chamber Courts in medieval England. Kwa hiyo nimalizie Mheshimiwa, hawajatekeleza amri yako. What do you have to do about it? Uliwaambia waje wasome committee information, hawajafanya. Una mpango gani nao?